Khairati yake yoyote, mwenye tabaruku yake yoyote, sehemu za kuielekeza sadaka kama hiyo ni sehemu kama hizi za huku, ndugu zangu. Wallahi zina changamoto, ukija huku utasikitika, machozi yatakutoka ndugu zangu. Lakini vile tu baadhi ya ndugu zetu labda pengine ule uzito wa kutembea kidogo ni wazito na kutembea sehemu kama hizi, ndio ukiwaelezea changamoto za huku wengine hawaamini, sema ah, wale matapeli bana, kule shambani kule kuna watu wanapenda dini kule bana, watu washirikina, watu waamini. Ah, ndio watu washirikina ndio, lakini sasa wanataka kufundishwa dini ili wajue madhara ya ile shirki. Bila kufundishwa mtu na kufahamishwa madhara ya shirki, hatajua kwamba shirki ni mbaya
kabisa.
Hata vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah alipomtumiliza alikuja akapata watu wake wengi ni washirikina, lakini baada ya kufundishwa na kufahamishwa ukweli halisi wa Uislamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba nyinyi mje mumfanyie ibada, na Allah hapendi ibada ya kushirikishwa na chochote. Walipoanza kufahamishwa, mwishowe wakafahamu kwamba oh, kumbe shirki ni mbaya. Ndio pale pale akajenga generation ama akajenga cabinet ya maswahaba waliokuwa na msimamo, na ndio waliozidi kumpa nguvu na kumpa moyo katika kueneza dawa, ndugu zangu. Kwa hivyo huku nako kunahitaji ushirikiano wa aina hiyo, ndugu zangu. Na hapa sisi tunaendelea, tunajaribu kuangazia hizi changamoto za hii madarasa yetu na dharubu mbalimbali tunazokumbana nazo, ili huenda kukapatikana baadhi ya ndugu zetu ambao wakaingiwa na ile huruma, wakajua kumbe kuna ndugu zetu wanaumia, kumbe kuna Waislamu wenzetu kule wanapata shida, kumbe kuna Waislamu wenzetu kule wanakumbana na changamoto nzito, wakapata fursa na muda na nafasi ya kututembelea na kuja kujionea wenyewe hali halisi ilivyo. Ndugu zangu, sisi tunahitaji pengine vitu kama laptop ili tujaribu kurusha haya masala haya katika mitandao, ili kila sehemu ama kila pembe ya ulimwengu watu waweze kuona na wapate kujua ule uhalisia wa mambo yalivyo. Kwa hivyo tunahitaji mathalan tuje tupate watu ambao pengine watatukumbuka, tuje tuchimbiwe angalau kisima cha maji, wanafunzi wasome bila shida, wapate maji ya kutawadhia bila shida. Kuna changamoto pengine za tunahitaji hata madarasa madaris hapa wanafunzi wanasoma, lakini wanasoma msikitini. Kuna changamoto kubwa sana. Kwa hivyo tunahitaji angalau watu ambao wataweza kutukumbuka waje watujengee angalau kumbe hata ni vilasi vya madarasa, tuje tupate hata kumbe ni mtu kutujengea hata nyumba pengine ya imam, tuje tupate angalau mtu pengine wa kufadhili angalau pengine kuwa anatusimamia angalau anatuletea hata kumbe ni baadhi ya vitu kama vitabu vile vya kusomeshea wanafunzi, baadhi ya chaki vile vile za kuandikia, baadhi ya ubao, baadhi ya mabenchi ya wanafunzi kukalia na kuandikia vizuri. Kwa hivyo kuna changamoto kama hizo ambazo zinahitaji ushirikiano mzuri. Kwa hivyo hiyo ndio baadhi ya mambo ambayo sisi tumependa kuyaangazia, ili kila atakayeona klipu hii angalau huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtia ile huruma na ile sikitiko kwamba kumbe kuna wenzetu wanaumia kule jameni, kumbe sisi tuko huku mijini tu bana, kumbe sisi hatufanyi ziara, hatufanyi pengine matembezi sehemu mbalimbali, tukajua kila pembe ya hii nchi Uislamu ukoje. Kuna watu kwa kweli, kusema kweli, wanauchezea Uislamu, lakini kuna watu wana hamu ya Uislamu, lakini uzito wa hali, udhaifu wa hali, hali ngumu za kimaisha, hali ngumu za kimazingara, ukosefu.